Basi asante sana, asante sana wababu wa kivita na historia ya dunia wote, basi ambao mmezidi kutufuatilia kutoka kwenye hoja yangu ambayo nimeizungumza kwenye kundi la Babu wa Kivita na Historia ya Dunia, maana huko ndiko ambako tunachambua sana, tunachambua sana na kinachoendelea ulimwenguni kwa sasa. Mimi nilishakizungumza miaka 4 iliyopita, nilishakizungumza mwaka mmoja uliopita. Utakumbuka katika vita vya siku 12 kati ya Israeli dhidi ya Irani, na katika vile vita ambavyo nakumbuka Israeli ndo alikuwa ameanzisha mashambulizi dhidi ya Irani, na utakumbuka ya kwamba hivi vita vimewagawa watu katika maeneo mengi sana, na ndicho ambacho unajua wachambuzi wengi sasa hivi wamehama kabisa. Sasa hivi tunazungumzia mambo ya artificial intelligence, yani wachambuzi wengi wamekuwa sawabisi, yani kila mtu amekuwa ni mpenzi, yani imekuwa ni mpambe. Na unapoingiza itikadi zako za kidini ama itikadi zako za kiimani ama unapoingiza mambo yoyote yale mapenzi yako katika swala zima la vita, unakuwa sasa unatumia hisia na sio akili, na kitu watu wengi wanakuwa hawafahamu. Yani ukianza tu kwamba kwa sababu unaipenda Israeli basi yuko mtu anaamini ya kwamba Israeli hawafi. Kwa sababu mtu ameshafundishwa na mapadri huko, ameshafundishwa huko na wachungaji ya kwamba Israeli taifa la Mungu, Israeli vita lazima washinde tu, Israeli wanasimamiwa na Mungu. Mtu ameshafundishwa hivyo, ameshakula viapo vya kila aina tangu akiwa mtoto mdogo mpaka amezeeka, anaamini ya kwamba Israeli ni taifa la Mungu, na ndani ya kanisa, ndani ya nyumba yake au kwenye gari lake ameweka picha ya Yesu pale ama bendera ya Israeli, akiamini kwamba kwa kupitia bendera ya Israeli anaweza akapona matatizo yake ama changamoto zake. Sasa mtu kama huyu leo hii umwambie kwamba Israeli inapigwa ama mwambie Israeli inashindwa vita, na wakati kwa miaka mingi amekuwa akienda kanisani kwenye makongamano mbalimbali kuiombea Israeli, alafu uje umwambie Israeli inashindwa vita ama Israeli inapigwa ama inashambuliwa, hawezi kukuelewa kwa sababu ameshaaminishwa kwamba Israeli ni taifa lenye nguvu kuliko mataifa yote duniani. Amekwisha aminishwa kwamba Israeli ndio taifa lenye nguvu, lenye nguvu balaa mno. Umeona, kwa naamini ya kwamba hamna taifa duniani lenye uwezo ya kuichabanga Israeli. Hakuna taifa lenye uwezo wa kuipiga Israeli, hakuna kabisa. Yaani tayari huyu mtu ameshaaminishwa hivyo. Umeona? Kwa hiyo tayari ameshakuwa yeye, moyo wake umeshaunganishwa na taifa la Israeli. Yaani moyo wake umeshaunganishwa na taifa la Israeli, ikiwemo na kwa ujumla wa Kristo wote ndivyo walivyounganishwa. Kwa hiyo ukimwambia taarifa za kwamba Israeli inaelekea kushindwa vita ama Israeli inaenda kupigwa ama inapigwa vibaya, atakubishia mpaka kesho, na itafika hatua mtagombana, na itafika hatua atakuchukia, na itafika hatua atasema wewe sio mchambuzi mzuri, wewe ufahamu mambo ya vita, kwa sababu tayari mtu huyu amekwisha aminishwa tangu mwanzo ya kwamba Israeli ni taifa la Mwenyezi Mungu na Israeli haiwezi kushindwa vita hata siku moja, wakiwa wanatumia vifungu mbalimbali vya kwenye Biblia. Wanatumia vifungu mbalimbali vya kwenye Biblia. Kwenye kitabu changu cha Baba cha Laana, Madaraka, Pesa na Damu nimeelezea. Kwenye kitabu changu cha Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu nimeelezea. Kwenye kitabu changu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika nimeelezea. Kwenye kitabu changu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani nimeelezea. Nimefafanua kwa kina kwamba Wayahudi halisi ni wakina nani na asili ya Wayahudi hawa ni wapi na ilikuwaje wakafika pale. Lakini sasa katika vita vya sasa hivi hapa tulipo, unapoingiza mambo ya hisia hisia katika mambo ya kivita, hauwezi hata siku moja kujua vita vinaendeleaje ama vita vikoje, kwa sababu unatumia hisia. Umeona? Kwa hiyo watu wengi sasa hivi wako bize wanabishana kwenye mapeji mbalimbali, waandishi mbalimbali wako bize wanabishana kwamba Netanyahu kafa, wengine wanasema Netanyahu hajafa, wengine kafa, wengine hajafa. Sasa kwa kutumia mfumo huu wa artificial intelligence, watu wameshindwa kutumia akili zao timamu, isipokuwa wanatumia artificial intelligence ndio inaowasaidia kupata taarifa na maarifa na kutengeneza uongo ili kuaminisha, ili kufurahisha nafsi zao. Yuko mtu tayari, yuko mtu amesimama kidete, amesimama kabisa, anasema Netanyahu kafa. Yuko mtu amesimama mwanzo mwisho anakwambia Benjamini Netanyahu amekufa. Na umwambii kitu, humwambii kitu. Kila video inayopostiwa Netanyahu akihutubia, hii video ni ya uongo, hii imeeditiwa, Netanyahu ameshakufa.
Ikipostiwa picha Netanyahu, hapana, hii picha ni ya mwaka 2024, Netanyahu ameshakufa. Sababu huyu mtu tayari ana mapenzi, kwa sababu yeye kashaaminishwa kwamba, kumbuka hivi vita, wachambuzi wengi kama ni Muislamu anachambua kulingana na mapenzi yake ya Kiislamu, na wengine wa Kristo wanachambua kulingana na mapenzi yao ya Kikristo. Na maana leo hii ukimwambia mtu anaamini ya kwamba Israeli ndio inapigwa, Marekani inapigwa, yaani kambi zinapigwa. Ni kweli zinapigwa, kambi za Marekani zinapigwa, umeona? Lakini kambi za Marekani hizo zipo katika mataifa gani? Yaani swali la msingi, hizo kambi za Marekani zipo kwenye mataifa gani? Zipo kwenye mataifa ya Kiarabu, ambao Waarabu na wa Irani na Waarabu na mataifa mengine, hawa watu wanaunganishwa na kitu kinaitwa dini, na dini ya Kiislamu. Maana Waislamu kwa ujumla duniani wote ni ndugu. Irani anajitetea kwamba yeye hashambulii majirani zake, isipokuwa ni kwamba anashambulia maslahi ya Marekani ambao yako ndani ya mataifa ya majirani zake ambao ni Waislamu wenzake. Yaani hoja ya kwamba Iran anashambulia mataifa ya Kiarabu, si Jordan, si Bahrain huko, si Katari, si Kuwait, si Saudi Arabia, si Oman. Hiyo hoja Iran anaikataa, anasema kwamba yeye hayashambulia hayo mataifa, isipokuwa anashambulia kambi za Marekani na maslahi ya Marekani ambayo yapo katika hayo mataifa. Sasa unajiuliza, kifupi najiuliza, haya, uchumi umeporomoka wote wa Mashariki ya Kati, hali ya kiuchumi ni mbaya, mafuta ni ya shida, gesi ni ya shida, safari mbalimbali zimesimamishwa, zaidi ya bilioni 500 mpaka trilioni 1 dola za Kimarekani wameingia hasara. Uchumi wa mataifa hayo umeshuka. Anayesababisha uchumi ushuke ndani ni Irani. Irani anasema kwamba yeye hashambulii hayo mataifa, yeye yuko vizuri kabisa na hayo mataifa, isipokuwa kama wanataka hayo mataifa asiyashambulie ambao ni majirani zake na ni ndugu zake katika Uislamu, basi hayo mataifa yamfukuze Marekani. Lakini unasahau ya kwamba hayo mataifa uchumi wao unamtegemea Marekani. Kwa hiyo ndivyo jinsi hali ilivyo huko ulimwenguni, ndivyo jinsi mambo yalivyokaa vibaya, yaani kila mtu anavutia kamba kwake. Kwa hiyo ukisikia wanasema kwamba viongozi wa Irani wamekufa, wameuawa, watakwambia hapana, hawajafa. Viongozi wa Irani hawajafa, bado wako hai. Huu ni uongo. Kwa hiyo wachambuzi wengi wamekaa wamesimama hivyo tu katika misingi kama hiyo, lakini the real fact, ukija kwa mtu ambaye pia na yeye pia ana mapenzi na Irani, anaipenda Irani, ni Muislamu safi, ukimwambia bwana Irani anapigwa, ndani ya Irani pale pamechakazwa vibaya mno, ndani ya Irani kambi zinapigwa mpaka inafika hatua serikali ya Irani sasa hivi imeanza kugawa silaha kwa wananchi wake kwa ajili ya kujihami. Umeona, Irani imepigwa, vituo vya mafuta vinapigwa, majengo yanapigwa na viongozi wanauawa kwa asilimia kubwa. Mtu akwambia hapana, sasa hivi Mpoki wewe sasa umeshaanza kutugeuka, Mpoki umetugeuka, umeanza kuwa uko upande wa Marekani. Watu hawapendi ukweli. Yaani mtu anataka umwambie kile kitu ambacho kinamfurahisha yeye hata kama ni uongo. Mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni magumu na mambo ni ya moto, na vita si maneno. Nyinyi endeleeni kubishana, Netanyahu amekufa ama hajafa, sijui hiyo ni artificial intelligence, sijui Netanyahu alishauawa tangu tarehe 9. Endeleeni kubishana kubishana hivyo hivyo kwamba hiyo ndio ni fake, hili na hivi na hivi. Watu wako bize kubisha, ulimwengu uko bize kubishana juu ya nani yupo hai nani hayupo hai, ipi video ni fake, ipi sio fake, huyu kafa, huyu hapana hajafa. Mbona endeleeni kubishana, lakini mwisho wa siku mpaka mnakuja kuamka sasa, mnagundua kwamba vita viko mbali mno. Vita viko mbali mno. Pakistan ameua watu 400 huko Afghanistan. Hiyo ni Pakistan. Ameua watu 400 huko Afghanistan kwa mashambulizi ya kufa mtu hapo Afghanistan. Pakistan na Afghanistan wanamanganywana kwa kwenda mbele. Afghanistan ni Waislamu, Pakistan ni Waislamu, Irani ni Muislamu. Ndani ya Israeli asilimia 20 ya raia wa Israeli ni Waislamu. Irani anashambulia mataifa marafiki wa Marekani ambao ni Waislamu. Yaani tayari wameshawekwa kati. Wameshawekwa kati. Na hivi vita havipigani nchini Marekani. Sasa utakuja kugundua bado ni vurumai, ni vurumai. Sasa ukija kumwangalia wachambuzi sasa huku, wachambuzi uchwara, wachambuzi miemko, hawazungumzii uhalisia. Utasikia kapiga makombora, kashambulia Dubai, kashambulia CM, ni kashambulia wapi? Ni kweli anashambulia. Lakini je, mnafahamu matokeo ya hivi vita? Yaani do you understand the real war?
Is on the ground. Kuna vita vya kiuchumi hapa katikati. Mnafahamu uchumi umeshuka kwa kiwango gani mpaka sasa hivi? Yani bado watu hawajui, yani hawaendi deep inavyotakiwa. Mwajemi amekubali hivi tunavyozungumza, serikali ya Irani, waziri wake wa ulinzi Katz, Israel Katz amesema kwamba waziri wa ulinzi wa Irani ameuawa, amekufa, wamemuua. Na hotuba ambayo amezungumza Benjamin Netanyahu au Netapaka, ambaye amezungumza leo hii, amethibitisha kwamba waziri wa ulinzi wa Irani wamemuua katika mashambulizi ya usiku wa kuamkia leo, lakini Irani haijathibitisha bado. Lakini huku upande wa pili ni uongo, sio kweli. Bado watu wako busy kutengeneza zile artificial intelligence, high quality artificial intelligence video kuprove kwamba Netanyahu yupo hai au amekufa, yani ili mradi tu waweze kufurahia moyo wao, lakini on the ground katika mapambano, vita viko, watu wana hali mbaya mno. Myahudi na hali mbaya, Iran na hali mbaya, Marekani ameshasogeza meli zake umbali wa kilomita 1000 kutoka katika ukanda wa Bahari Nyekundu, ziko umbali wa kilomita 1000, na Irani bado ameendelea kushambulia mataifa ya Kiarabu, mataifa ya Ghuba ya Uajemi ambayo ni rafiki zake na ni ndugu zake katika Uislamu bado. Yani pale Mashariki ya Kati, ukienda upande wa mbali kabisa huko, Mchina amezunguka kisiwa cha Taiwan. Mchina amezunguka kisiwa cha Taiwan mpaka hivi ninavyozungumza. Maana in the real battle on the ground, yani bado hali ni mbaya vibaya mno. Umeona? Na Iran anapigika vizuri tu, na Israel anapigika vizuri tu, na mataifa ya Saudi Arabia yanapigika vizuri tu, Lebanon inapigika vizuri tu. Watu karibia Lebanon watu karibia si elfu ngapi, 2000 na sasa hivi wameuawa. Watu karibia 50,000 sasa hivi wamekimbia makazi yao. Umeona? Kwa ukija katika ulimwengu wa kawaida wa vita, hali ni mbaya, lakini ukija kwa waandishi wa habari wanaangalia nani kafa, nani hajafa. Hawachambui. Uchumi wa dunia unazidi kuporomoka. Soko la hisa bado Afrika Mashariki, nani, Mashariki ya Kati linaporomoka. Uchumi unaporomoka. Safari za ndege zimesitishwa. Yaani hali ya kiuchumi ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya Ulaya na Mashariki ya Kati kwa ujumla. Lakini watu hawaangalii hayo. Umeona? Hawaangalii hayo. Vita ni kupigana. Ukiingiza mapenzi yako na hisia zako, sababu wewe ni Mkristo unaipenda Israeli, utaumia, utateseka, sababu Israeli inachapika, sababu vita ni kupigana. Ukipeleka mapenzi yako kwa sababu wewe unaisapoti Israeli, sababu wewe ni Muislamu, ukatumia hisia pasipo kutumia uhalisia wa vita jinsi vilivyo na matokeo yake, utaumia, utateseka, sababu vita ni kupigana. Sasa bado hali ni tete. Marekani amesema anaendelea na vita. Irani wanagawa silaha kwa wananchi, vita vinaendelea. Israeli amezungumza Netanyahu leo, amesema kwamba mashambulizi yanaendelea na yajayo atawashangaza baadaye. Ukiangalia yani kila kona mataifa mengine yamegoma kumuunga mkono Marekani kushiriki naye, wamesema ngoja ngoja kwanza. Wengine wamekatazwa kushiriki kabisa na Marekani. Umeona? Maanake sasa bado yani on the ground uchumi unazidi kufa. Iran amesema kwamba yeye meli yoyote ile inayopita katika ukanda wa Hormuz italipia ushuru, sio kwa dola za Kimarekani isipokuwa kwa yuan, pesa ya China. Lengo nini? Lengo ni kuua dola ya Kimarekani. Unapoiua dola ya Kimarekani, unapoitoa katika mzunguko, maana yake nini? Maana yake ni kwamba umegusa roho ya wauchumi wa Marekani. Unategemea nini? Vita viendelee. Sasa wachambuzi wako bize, wanabishana wao kwa wao, wanashindana wao kwa wao. Vita sio makombora, vita sio drones peke yake, vita sio nani kapiga makombora mangapi, si kashambulia mashambulizi mangapi. Hapana, vita ni zaidi ya hivyo unavyofikiria. Vita ni uchumi, vita ni teknolojia, vita ni intelijensia. Vita vya tabia ya kuondoka na watu, haviangalii ni mtoto ama ni mkubwa, ni mzee, ni mwanamke, haviangalii. Vita ndivyo.